Serikali imeanza kuendesha mafunzo ya wadadisi wa utafiti wa kilimo mwaka 2016/17 ikiwa ni hatua muhimu katika utekelezaji wa mipango ya kuboresha maisha ya Watanzania walio wengi. Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo anaeleza namna ya mafunzo hayo yalivyo muhimu na pia yanavyopaswa kuendeshwa.
Mafunzo haya yanafanyika kwa kina na uweledi mkubwa ili kufikia malengo yaliyotarajiwa. Hivyo sina budi kusisitiza kuwa ni wajibu wenu wote mlioko hapa kuhakikisha takwimu zitakazokusanywa zinatumika katika kupanga mipango ya maendeleo. Ndugu zangu, umuhimu wa takwimu sahihi katika mipango ya maendeleo unafahamika. Kwa mfano hata sensa, ili upange mipango mizuri kwa nchi ni lazima uwe na sensa ya watu ambayo iko realistic, ya kweli. Idadi ya watu ni hii, ina maana watapata huduma hizi kwa sababu umejua idadi kamili ya watu.
Mratibu wa mafunzo hayo kanda ya Mashariki ambaye ni mtakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Teresia Sagamilwa, amesema zoezi hilo linafanywa kila mwaka na takwimu zinazotarajiwa kukusanywa na wadadisi hao ni za uzalishaji masuala ya kilimo na mifugo.
Tuko kwenye zoezi la mafunzo ya wadadisi kwenye utafiti wa kilimo wa mwaka 2016/17. Zoezi linaendeshwa kila mwaka, linafanyika nchi nzima. Kwa kanda hii ya Mashariki tuko na watu wa mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Na wadadisi hao walifanyiwa usahili. Kila mwaka kunakuwa na watu wapya wanafanyiwa usahili. Wanaoshinda interview ndio wanachukuliwa kwa ajili ya udadisi. Wanafanya zoezi hilo baada ya mafunzo ambayo ni ya siku 5 wataenda kwenye mikoa yao husika, kwa sababu watu wanatokea kwenye hiyo mikoa husika. Wanaendelea na zoezi hilo kwa muda wa mwezi mzima. Tunakusanya hizo takwimu ni za uzalishaji wa masuala ya kilimo na mifugo.
Awali meneja takwimu kutoka mkoa wa Lindi Moses Sagala anaeleza malengo ya mwaka huu.
Makadirio ya idadi ya mifugo na kiasi cha uzalishaji wa mazao yatakayotolewa na utafiti huu yatatoa taarifa za msingi kwa wakulima, wafanyabiashara, wadau mbalimbali wa kilimo na serikali katika kufanya maamuzi ya mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Makadirio haya yatawasaidia kuongeza au kupunguza uzalishaji, pia kupanda au kuvuna aina fulani za mazao. Haya ndio malengo kuu ambayo yamewekwa ili tafiti kama hii iweze kufanywa.
Naye mkufunzi wa mafunzo kutoka Pwani Kalisto Lugome amebainisha changamoto zilizopo katika ukusanyaji wa takwimu.
Tunakabiliana nazo kwenye tafiti mbalimbali. Mojawapo inakuwa ni uelewa mdogo wa watoa taarifa wetu. Kunakuwa kuna maneno yanatengenezwa ili washiriki hao wasitoe taarifa, aidha kwa kuogopa au nafikiri niseme kwa kuogopa labda au hofu tu waliokuwa nayo, lakini niwahakikishie kwamba utafiti huu madhumuni yake ni kwa ajili ya kupata takwimu sahihi za kilimo kwa ajili au zitakazotusaidia katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi.